Hapo chini na kugusa alama ya kengele ili kupokea notification mbalimbali ambazo nitakuwa nikiziupload katika channel. Karibu katika mwendelezo wa masomo yetu wa jinsi ya upigaji wa kinanda, na wakati huu nitakwenda kuzungumzia umuhimu wa kutumia vidole vyote 10 wakati wa kupiga kinanda chako. Unaweza ukajiuliza ni jinsi gani naweza nikatumia vidole vyote 10. Mazoezi ambayo ninakwenda kukupa ni very very important. Usije ukayadharau hata siku moja, na yatakusaidia sana. Haya mazoezi yamenisaidia pia mimi kufanya mikono yangu iwe laini, lakini pia vile vile niwe na spidi ya kugusa kwenye nyimbo tofauti ambazo zinahitaji leading. Hii yatakusaidia katika nyimbo ambazo zinahitaji leading na vitu vingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakwenda kukifanya au kitu ambacho wewe beginner unatakiwa kukifanya, uanze kuvizoeza vidole vyako kufanya mazoezi ya A, E, I, O, U, yaani nota tano, A, E, I, O, U, vowel tano hapo zimetumika. Na hizi A, E, I, O, U mimi nazitumiaga sana kwenye funguo C na C sharp au F sharp. Ukiyafanya haya mazoezi yatakusaidia, amini ninachokuambia. Ili ujue kupiga kinanda vizuri, unatakiwa kutumia vidole 10 vyote. Na ili utumie vidole 10 vyote, unachotakiwa kukifanya, vidole vyako viwe juu ya kinanda, visiwe hivi, yaani visijifiche chini. Unachotakiwa kufanya kuviweka juu ya kinanda namna hii. Utaanza hivi, mazoezi ya kidole A, E, O, U. Umeona, unaweza ukasema ni rahisi tu, lakini sasa jaribu uone kama hujawahi kufanya haya, hata kama wewe ni mzoefu ulishawahi kupiga major chord nyingi nyingi, ukifanya haya yanaweza kukuchanganya pia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unajiwetafutia biti yoyote ambayo unaweza ukaanza nayo kufanyia mazoezi. Kwa mfano hapa mimi biti ya karibu iliyonikuta ni hii na tempo yake. Haya mazoezi.